Na ukihesabu na shule ya msingi gharama ni kubwa zaidi. Alafu unakuja kuharibu miezi hii michache ya kusubiri kuanza form 5. Mkajichunge. Hakuna uhuru wa manyani duniani. Uhuru ni ule mlioishi hapa. Hapa ndio mliishi uhuru, kwa sababu unaamka, unasali, unakula, unafanya kazi zako, unafuata taratibu zote za shule, na ukifuata vile uko huru. Ule ndio uhuru standard. Na ndio uhuru huo ukautengeneze, hata kama hakuna jicho, hakuna mtu akupigia kengele, lakini ujue sasa ni muda wa kusali, lazima nikasali. Sasa ni muda wa kufanya kazi, nikafanye kazi. Sasa nisome. Mazungumzo ya namna hiyo yanisaidia na nibomoa, unayaacha. Sasa pale ndio unaijulisha jamii kwamba amesoma, akaelimika na kwa kweli amelelewa vizuri. Na ndio heshima inarudi sasa huku kwamba mlimlea vizuri. Lakini ukienda kule ukaonekana ni sawa na mtu, yani nguo iliyofuliwa na ambayo haijafuliwa zote zina harufu moja. Anasema sasa hapa maana yake nini? Wewe unasema umefua, umepoteza tu sabuni yako. Kwa sababu kama ni shombo zinafanana. Wewe unapaswa uonekane kwamba ya smart, uko vizuri, na ndio matumaini yetu. Kwa hali hiyo maandiko yanasema daima mkeshe katika sala. Kesheni, kesheni katika sala. Endeleeni kumwomba Mungu. Mlimwomba Mungu na tunamwomba Mungu leo, lakini endeleeni kumwomba Mungu, mkeshe katika sala. Maandiko yanasema mjifunge viuno vyenu, maana yake muwe tayari, muwe standby. Kwa nini kwa hospitalini kuna standby generator? Standby generator isingekuwepo, hizo sekunde za kukosa umeme kuna watu wanapoteza uhai. Lakini standby generator maana yake tap umeme wa TANESCO unakatika, generator inachukua kazi yake, na waliokuwa wanategemea ule umeme wanaendelea kupata huduma na wanakuwa hai. Sasa na wewe standby, hujui siku wala saa, lakini saa yoyote Bwana anakudai katika wito wako, unatekeleza ipasavyo. Ndio utukufu wa shule iliyokulea, utukufu wa wazazi waliokuzaa na walimu waliokufundisha. Daima muwe tayari, mmejifunga tayari kufanya kazi, kuitika kama Mungu anavyokuita kwa wito wako, lakini uitike vizuri, kwa sababu pia umejaliwa elimu na umejaliwa malezi mengine. Tunawashukuru nyote mliowasaidia vijana wetu kufikia hatua hii, na tunawaombea vijana wetu baraka tele kwa mitihani yenu na maisha yanayofuata baada ya mitihani. Na mnaobaki, Mungu awape baraka pia, na nyinyi mkamilishe haya vizuri, hatimaye mfurahie miito yenu. Tumsifu Yesu Kristo.